Bwana Yesu asifiwe. Majina yangu naitwa Shedrack Manasi Sumbe. Ninamshukuru Mungu sana kwa sababu amenitendea mambo makuu matatu. Tulipotoka Mererani kwenye mkutano wa siku moja, Jumapili yake Mungu alinifungua. Askofu aliniita akaniambia, umezungukwa na mauti na Mungu anataka akufungue kwa sababu vita yangu kubwa imekuwa ya mauti. Namshukuru Mungu alinifungua, na wakati huu askofu ameniita, aliniita kwa wakati sahihi aje anifungue. Nakumbuka kabla ya matangazo, kabla ya semina ya utukufu, niliandamwa na roho ya mauti sana. Wakati nilikuwa barabarani na kuja kanisani, tulikuwa tunakuja kwa ajili ya kwenda kubandika bango za matangazo ya semina. Ghafla njiani nikiwa kwenye pikipiki, nilikuwa naendesha pikipiki, mawazo yakanijia, nikawa nawaza nasema, nitakufaje hata sijamuona mtoto wangu? Kumbe wakati huo huo mke wangu kule nyumbani akawa anahisi kwamba mimi nimekufa. Roho yake ikawa inamuuma sana, ana mashaka, ana wasiwasi. Wakati huo huo ghafla, wakati naendesha pikipiki, nikaona gari imesogea mbele yangu. Yule mtu akashusha vioo vya gari akaniambia, nilikuwa nakuua hapa hapa sasa hivi, nilikuwa nakuua.
Huyo mtu anakusemesha hivyo?
Ananisemesha waziwazi kabisa, ananiambia nilikuwa nakuua. Nikamwambia ulikuwa unataka kuniua kwa sababu gani? Ananiambia mimi sijui, nilikuwa spidi sana lakini nilikuwa nataka kukuua. Sikuelewa, nikaendelea kwenda. Lakini haikuchukua muda, askofu alikuja kunifungua madhabahuni. Kwa hiyo namshukuru Mungu, aliniondolea ile mauti kwa wakati sahihi kabisa. Na kweli askofu aliniambia vita yako kubwa ilikuwa ni ya mauti, unawindwa na mauti. Hakukosea, ni Mungu waziwazi alimnyooshea kwamba anawindwa na mauti. Kwa hiyo mimi nikamshukuru Mungu sana. Ushuhuda wangu wa pili, Mungu alinisaidia sana. Askofu alipotoka Marekani aliniita akaniambia njoo, kwa sababu aliniita hapa, mnakumbuka. Na wakati alipokuwa akiniita niliingiwa na hofu sana, kwa sababu nilikuwa nimekata tamaa, nina maumivu makali moyoni, nina maumivu katika mwili wangu, nimeshambuliwa kabisa na adui kwa kiwango kikubwa, nimekata tamaa. Labda nikasema labda askofu akitoka Marekani akija, mimi nitakuwa wa kwanza kuonywa. Kwa kweli aliniita kwa wakati sahihi. Nilikuwa nimevamiwa, nilikuwa na vita, nimekata tamaa, moyo wangu umeinama kabisa, sijui nifenyeje. Akaniambia unasumbuliwa na adui sana. Na kweli usiku mimi nilikuwa silali, wakati kwenye chumba nilipokuwa nimelala, mahali nilipokuwa naishi, usiku nikiwa nimelala naona vita kali, nashindwa hata nifenyeje. Nikawa naona chumba nilipolala kuna mtaro umepita wa maji, katikati ya hicho chumba kuna nyoka mkubwa amelala kwenye huo mfereji. Kila nikiamka kwenye hao mashambulizi napambana na hiyo vita kali sana, sijui inaisha lini. Nikiamka navurugikiwa, siwezi kufanya kazi zangu vizuri, nalegea na kuwa mtu wa vita sana. Lakini namshukuru Mungu akanisaidia katika hilo. Na kweli askofu alivyoniambia mguu wako unauma, unasumbuliwa na mguu, nilikuwa ni jeraha la siri sana ambalo hakuna mtu anaweza kuliona. Hata sijawahi kumuonyesha daktari, hata sijawahi kumuonyesha mtu yeyote zaidi ya mke wangu. Lakini ninamshukuru Mungu aliona. Kama Mungu, nikawa najiuliza kama Mungu ameweza kuona kidonda cha siri chini ya kidole cha miguu akaona. Nilikuwa natembea na chechemea, watu wananiambia wewe unavaa viatu vidogo, wewe unavaa viatu vidogo, si uvae viatu saizi yako. Mimi nawaambia tu hamna shida. Kumbe naumia sana, natumia dawa, napaka, naambia Mungu nitapona lini? Lakini rohoni mwangu nikasema siku moja nikipata pesa niangalie, nichunguzwe. Lakini namshukuru Mungu sana, aliona hilo tatizo. Na tangia siku hiyo askofu ameniita akaniombea hapa. Siku nikaendelea kupona kuanzia siku hiyo, nikaanza kusikia amani, mguu wangu unakuwa shwari, yale maumivu yanatoka kabisa.
Amen.
Na Mungu alinisikia kwa wakati, kwa sababu nilikuwa nafikiria kwamba nitapata wapi pesa nikapiga ultrasound. Nilikuwa nikienda kazini kwangu, naenda kule na viatu, kama nimeweka kule viatu pia 4 3, nikivaa hivi nasema labda kile kiatu nikivaa kitakuwa nafuu, navua hiki navaa kile, navua hiki navaa kile, lakini kumbe Mungu ananiona. Kama ningekata tamaa, nikanungunika, nikainamisha moyo wangu, Mungu asingeniona, na leo hii nisingekuwa nashuhudia hapa kwamba Mungu ameniponya yale maumivu kwenye mguu wangu yaliyokuwa yananisumbua kwa muda mrefu na sijawahi kumwambia mtu.
Pe Yesu makofi kabisa.